Vita vya maneno kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Alikiba vimeendelea kushika tamu kweli kweli katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram pamoja na Twitter, kwa sababu Diamond yeye mara nyingi anaposti Instagram and then tunakutana na Kiba ameposti kule Twitter. Kwa hiyo inakuwa ni mapanchi ya hapa na hapa, sijui unaelewa. Sasa jana mtu mzima Diamond Platnumz pia kupitia katika akaunti yake ya Instagram alikuja akaposti mida fulani vya usiku usiku, akaandika du, bado tu mnahangaika na ka audio ka Enjoy mpaka leo, yaani mnaniangusha bwana, mjikazeni kidogo, walau mguse hata namba 1 on trending kidunchu, maana Enjoy kesho inataka kutoka video. Sasa shauri yenu, msije mkasema sijawaambia. Umeona, akasema Enjoy link, sawa. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti hicho alichokiposti, akawa ameandika jamani, jitahidini, kwa sababu ukiangalia sasa hivi bado YouTube Enjoy bado iko namba 1 on trending, sawa? Yes, bado iko namba 1 on trending. Sasa Alikiba naye alikuja akamjibu Diamond Platnumz akaandika vi Instagram status vingi, hashtag sumu imeingia naona. Akaandika musicapple.com albums hashtag sumu. Sijui unaelewa kwamba anamaanisha kwamba Diamond vi Instagram status vingi, anaona kama sumu imemuingia. Sijui unanielewa. Lakini pia baada ya hapo mtu mzima dada wa taifa Mange Kimambi alikuja naye akaingilia sakata hili kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi alikuja akachukua ile screenshot ambaye, I mean, ile yale maneno ambayo Diamond aliandika, akaandika hivi: huyu mtu si kuna kipindi alisema hataki kushindanishwa na wasanii wa Bongo sababu yeye ni level za kina Wizkid. Sasa mbona karudi mdogo mdogo kushindana na wasanii wa TZ? Nyie nimecheka mimi. Ha, akamweka na emoji ya kucheka. Akasema kwa hiyo kupambana na wa Nigeria ndo basi tena tume give up. Yaani mwaka 2023 bado unakomaa na YouTube mdogo wangu. Hivi umeona wa Nigeria YouTube zao si hazina issue ile, ndo maana wame make dollars. Wanamziki wa maana duniani wana streams kali Spotify na Apple Music, sio YouTube jamani. Nachompendea Kiba ni hapa tu, yule huwa hapambani na mtu ila watu ndo wanapambana naye. Kiba huwa anatoa hit after hit, alafu huyo anarudi kumtesa mke wake Amina, then wasanii wengine ndo wanaanza kuhangaika na mziki aliotoa. Akawa ameendelea kwa kumtaga Alikiba akasema, we naye ebu mpe mtoto wa watu talaka yake aendelee na life yake bwana. Unachofanya ni unyanyasaji wa kijinsia, alafu wala haikupendezi. Mambo ya kutesa wanawake na kutokuheshimu wanawake ni ya huyo mwenzako, wewe sio zako. Either be a good husband, uishi na mkeo, weka ukoo pembeni, au mpe talaka binti wa watu. Hizi tabia hazikupendezi Kiba. Alafu next time usiwe mnafiki kuoa mwanamke wa kujistiri wakati jinsia yako wakati nafsi yako inapenda kuvaa vimini. Wewe saizi zako ni wadada wa mjini kina Nifa Jokate, kale kingine etc. Hao mabinti wa Kiislamu wanaoshika dini si saizi yako kabisa, unajifosi tu, ila clearly huna steam nao kabisa. Umeona, alianza kama kwa kumpampisha Alikiba, afu mwisho siku akaja akawa kama vile anampoza kwa kumtaka Amina ampe talaka yake. Lakini pia baada ya hapo Diamond Platnumz akaendelea kurusha majibu, ambapo Diamond this time around alikuja akaposti akasema namba 9 on Shazam Global Top 20 worldwide. Huku vipi ndugu zetu, au mko busy kwanza kusaka streams za YouTube? Si tumekubaliana tunaamsha na kushambulia kwa pamoja ili kuleta heshima ya Bongo Flava? Akawa amecheka, yani akimaanisha kwamba Enjoy ya Diamond Platnumz pamoja na Jux iko namba 9 uko duniani katika Shazam. Shazam ni application ambaye inakuwa inatumika kwa ajili ya kutafuta mziki. So ngoma Enjoy duniani imeshika namba 9 kwa kutafutwa. Sijui unanielewa. So it's a big, very big achievement. So a big congratulations kwa mtu mzima Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nataka kufahamu kwenye mtanange huu wewe uko wapi, Team Kiba au Team Diamond Platnumz? Na kati ya Enjoy pamoja na Sumu, Ngoma gani ambayo unaikubali? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakucha de la Cruz, lakini hii ni B Plus Trending.